Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, napenda kuzungumzia katika swala zima katika madrasa yetu siku ya leo ya swala zima sherehe yetu hii ya Maulid. Tunapenda kuambia tu kwanza tunashukuru kwa kuja kushuhudia shughuli hii ya Maulid na vile vile kuiambia jamii kwa ujumla juu ya swala zima la Maulid kwamba Maulid si bida, Maulid si haramu, bali Maulid inapata faida mbalimbali, moja wapo kuunganisha familia, watu mbalimbali kujuana, na pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu kwa wingi, na pia watu kumtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndo lengo la Maulid, kusherehekea uzao wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bali si kumkashifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile napenda kulizungumzia swala zima ambalo limeingia katika jamii ya sasa hivi. Jamii yetu sasa hivi limeingia swala la udhalilishaji katika madrasa, chuoni, mitaani, imekithiri sana hili jambo la udhalilishaji. Vile vile napenda kuambia jamii waache kudhalilisha vijana, kwa sababu dini yetu imekataza swala zima la udhalilishaji, bali si kwa watoto tu, hata kwa wanawake. Jamii nzima kwa ujumla imekataza dini yetu. Kila mtu kapewa nafasi yake. Ni jukumu letu sisi kuitunza jamii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katupa maagizo, mtoto akifika miaka 7 aanze kufundishwa desturi njema, afundishwe kuswali na akhlaki njema, si kuharibiwa, si kufanya vitendo vibaya. Akifika miaka 10 hataki kutenda vitendo vyema, basi apigwe. Miaka 15 akoseshwe mambo yake ya msingi. Ili kwa kuonyesha inatakiwa tujenge jamii nzuri. Lakini jamii yetu kama ya Zanzibar inasikitisha, ina asilimia kubwa ya Waislamu watoto hatuwajengi, bali tunawaharibu katika masuala mbalimbali. Tunawaharibu kimwili, kijinsia, ama kuwashawishi kutumia madawa mbalimbali, bangi na ulevi, vitu vingine tofauti tofauti. Jamii yetu kwa kikubwa imekabiliwa na changamoto la udhalilishaji wa kijinsia na vile vile kuvuta madawa ya kulevya mbalimbali ikiwemo bangi, pombe na kadhalika. Huo ndio wasia wangu mkubwa. Na vile vile chuo chetu cha Mutamar Islamia tunafundisha Qur'ani, hadithi, fiqh. Katika mazingira yale tunasoma vizuri alhamdulillah, kidogo matushukuru, ila tuna changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo kwamba hatuna vyoo vya kutosha, vyoo vyetu ni viwili tu, sawa. Na vile vile eneo letu ni kubwa, lakini madarasa machache. Kama tunatokea mtu mdhamini anaweza kusaidia kwa chochote, basi fursa zipo za kujengea madarasa mengine ama kuvunja kunyanyua gorofa.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Ali Haji Muombwa, ni mlezi wa madrasa hii iliyoko Milimani maeneo ya Mombasa. Kwa kweli maoni yangu ni kwamba tujitahidi sana wazazi wenzangu, nilikuwa nawaambia tujitahidi sana kupeleka watoto madrasa, ili kwa sababu hapa ndio mafunzo kamili ya dini yetu tukufu ya Kiislamu yanapatikana katika madrasa hizi. Na si kwamba tusiwapeleke skuli, elimu zote ni muhimu sana, zote ni muhimu kwa sababu huwezi kufanya chochote kama huna elimu. Na vile vile tusiwabeze ambao hawa huwa wanafanya uzao wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa wanajikusanya, panasoma Qur'ani, wasifu wa Mtume, ndicho kinachofanyika hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasihi sana Waislamu wenzangu, tujitahidi sana, tujitahidi kwa hali na mali kuwasomesha watoto wetu, kwa sababu sisi ni masuuli, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwamba tumewalia vipi watoto wetu. Kusoma ni muhimu, kusoma ni muhimu kama alivyoamrishwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wakati anafundishwa kusoma aliambiwa asome kwanza Mtume sallama, ndipo akajua mambo mengine. Na wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba sana wajitahidi serikali, kusema kweli, kwa suala zima la elimu na suala zima la dini, serikali inajitahidi sana, najitahidi na kiongozi wetu rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anajitahidi sana, tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Na ukitizama vile vile ofisi ya Mufti iko mbele katika masuala haya, basi na natoa wito wakaze zaidi ili watoto hawa waendelee kupata elimu ya duniani na kesho akhera.
Jina naitwa ndugu Juma Mbagwa Juma, ni mlezi wa chuo hichi Almasjid Rahman. Kwa hivyo Kwanza wazazi wenzangu, nasajihisha hili swala la maulidi, wengi wetu wengine tunalipinga, wengine wanalipuja, lakini hii ni ada yetu, kwa sababu hata wazazi wetu walitufunza katika ibada yetu ya Qur'ani pamoja na madrasa hizi, kwa kutumia maulidi, kwa kutumia maelezo mbalimbali yanayohusiana na kidini. Kwanza nasajihisha wazazi wenzangu, kwanza tusiwe nyuma kuhusu katika malezi ya watoto, na hasa kuwajasisha kwenda katika madrasa na kujifunza suna yetu ya maulidi kama mzee wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosajihisha maulidi hata kufikia na leo, na sisi tunafuata nyayo zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wazazi wenzangu, nawasajihisha kwamba tuyapende maulidi na tuyatukuze, na kila inapofikia hatua za maulidi sisi tuwe mbele, tuwaunge mkono hawa walimu, tuwasajihishe, tuwape nguvu, kwa sababu tukiwapa nguvu sisi wazazi, na hao watakuwa na nguvu ya kuwa na ari ya kusomesha watoto na kuwaelimisha nini dini, nini maulidi.
Mimi kama nawahusia wazazi wenzangu, watoto tunapowapeleka chuoni inatakiwa tuwafuatilie, tuwe mashirikiano pamoja na walimu wao wanawasomesha, kwa sababu kwanza watoto ni watoto. Nani mwana ukti au ustazi atamwambia hili, yeye atajibu hili. Kuna watoto wetu sie ni watoto wetu wengine watu wazima, lakini wanakuwa ni wajuba, wanatolea mbovu ukti wao na ustazi wao, wakaambia fanyeni hivi, wao hawataki wanafanya hivi.
Wanapotoka nyumbani watoto au wanapokuwa nyumbani watoto, wazazi ndio sio wazazi wao tuliowazaa, ila wanapotoka nyumbani wazazi wao wanakuwa ni wale walimu walioko madrasa. Kwa hiyo wanatakiwa wajitahidi sana walimu, watoto wawe karibu nao, kwa sababu sasa hivi si dunia kama imeharibika, dunia haijaharibika, walioharibika ni hawa wanadunia. Kwa hiyo wanatakiwa walimu wawe karibu sana na wanafunzi.
Fil hutama.
Siwe kwa kinywa atatupwa katika vunjavunja.
Wama adraka ma
Ismi Nurtaina wa abi ismuhu Muhammad Mwalimu.
waqafna amamakum liaqra alfikir matohara ni kujitoharisha.